Ni Yanga Sports Club wakiwa wanawasili hapa Kaloleni kwenye kituo cha kulea watoto yatima, kituo cha Amani. Na hii nimekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa Yanga Sports Club wanapokuwa wanakwenda kucheza mechi za ugenini. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo viongozi wa Yanga wakiongozwa na Rais wa Yanga Engineer Hersi Said, lakini pia namuona mratibu wa Yanga Sports Club hapo Hafidh Saleh na wachezaji Lazarus Kambole, lakini pia namuona Eric Jehola wakiwa wamewasili hapa katika kituo cha kulea watoto wenye uhitaji maalum Amani Kaloleni hapa Arusha. Na hii ni kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, mchezo ambao utachezwa leo Jumanne tarehe 16 mwezi wa 8 2022 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha majira ya saa 10 za jioni. Naweza kusikia hapo viongozi ambao wanasimamia hiki kituo, lakini pia na watoto wakiwa wanaimba wimbo kwa ajili ya kuwakaribisha wageni Yanga Sports Club. Unaweza ukashuhudia hapo wimbo huo ukiwa unaimbwa, jambo jambo hakuna matata. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na Kefu Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania.
Karibuni sana wageni wetu. Mimi naitwa Naomi Kimaro, ni mratibu wa kituo chetu cha Amani. Kama mnavyokiona, tuko na watoto wetu hapa. Tuko na watoto ambao ni wanaishi katika makazi salama na watoto wa mtaani. Kwa hiyo tuna jumla watoto 22 ambao ni wamekuja kwa ajili ya makazi salama, lakini pia tuna watoto wa mtaani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu, tunawakaribisha sana wageni wetu. Watoto mmeona wageni eh? Ndio. Sawa sawa. Tunawakaribisha sana. Karibuni, tunaweza tukakaa.
Oye. Amani Center oye. Asanteni sana. Mimi kwa jina naitwa Hafidh Saleh, ni mratibu wa timu ya Yanga. Hapa tunao viongozi, tumeambatana na viongozi na baadhi ya wachezaji ambao wanawakilisha wenzao, kwa sababu hatukuweza kuja na wachezaji wote kwa sababu kuna issue nyingine, lakini hawa wanawakilisha wenzao. Tunaye president wa timu yetu Mr. Hersi Saidi, tunaye CEO wetu Mr. Simon yuko hapa, tunaye mjumbe wa kamati ya utendaji Mr. Munir, tunao viongozi wa Arusha, wako Arusha wenyeji wetu, mwenyekiti na katibu wake. Tunao wachezaji wetu Kambole na Eric Johora, hawa ni wachezaji ambao wanawakilisha wenzao. Mimi sitakuwa na mengi kwa sababu tumekuja kwa issue ya kutoa msaada kwenye kituo chenu. Nimpishe CEO, yeye atamkaribisha president wetu ili aongee machache aliyokuja nayo. Asanteni. Sio karibu.
Center oye! Amani Center oye! Ndugu zangu, habari ya asubuhi. Tunayo furaha kubwa sana kujumuika na leo, kujumuika na nyinyi leo asubuhi. Huu umekuwa utamaduni wa Young Africans. Kila mkoa unapoenda umekuwa ukihakikisha kwamba unakutana na makundi mbalimbali. Mnajua kwa nini tunafanya hivi jamani? Hamjui eh? Young Africans Sports Club ni timu ya wananchi. Sawa jamani? Amani Center oye!
Young Africans Sports Club ni timu ya wananchi, ni timu pekee ambayo ilishiriki katika mapinduzi, katika ukombozi wa nchi yetu, katika kupambania nchi ya Tanzania. Young Africans Sports Club ilishiriki kinagaubaga katika kuwakomboa Tanzania. Hivyo basi tukahakikisha tuna maintain utamaduni wa kurudisha kwenye jamii. Ndio maana kupitia mfadhili wetu GSM Foundation ame partner pamoja na Yanga kuhakikisha kila mkoa tunapoenda tunarudisha kwenye jamii. Amani Center we! Huu ni utaratibu ambao tumeanzisha kuanzia mwaka juzi, na tunaamini mafanikio tuliyopata mwaka jana ya kuchukua makombe matatu kuanzia ngao ya jamii, FA ambayo tumechukulia hapa hapa Arusha pamoja na ligi kuu, umechangiwa na baraka kubwa za kurudisha kwenye jamii. Amani Center we! Na mimi nawahakikishia ndugu zangu, huu utaratibu hatutauacha, ni endelevu. Popote tunapoenda tutazidi kukutana na makundi ya watu mbalimbali ili tuweze kukumbusha watu nini wanabidi wafanye katika jamii, na pia na sisi tukumbuke tulipotoka. Amani Center oye! Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kumkaribisha Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ally Said aweze kuongea na nyinyi. Baada ya hapo tutamaliza shughuli yetu rasmi. Baada ya kusema hayo, Mr. President, karibu sana.
Assalamu alaikum. Habari za asubuhi. Hamjambo wadogo zangu? He? Hamna shikamoo? Marhaba. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutukutanisha hapa leo. Kwa nafasi ya kipekee nitambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji, CEO wetu wa Club ya Young Africans, team coordinator na wachezaji wetu, lakini pia viongozi wa Arusha. Tunawashukuru sana kwa kutukaribisha na wananchi wa Arusha. Lakini pia kipekee nimshukuru mkuu wa wilaya, kakaangu Said Mtanda, ambaye kupitia ofisi yake leo tumekutana na dada Nancy. Dada Nancy, nakushukuru sana. Na dada Nancy ndio amefanya organization ya sisi kuwa hapa leo. Tunakushukuru sana na tunaishukuru pia ofisi yako kupitia kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Said Mtanda. Kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa Amani Center, taasisi ambayo imekuwa ikijishughulisha na ulezi wa watoto ambao wana changamoto. Na sisi kama Club ya Young Africans jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunatoa burudani kwa wananchi kupitia mpira wa miguu, football, lakini bila kusahau wale ambao wanakuja kuisupport timu yao kama mashabiki na wapenzi, wanao wajibu pia wa kurudishiwa kile ambacho Club ya Young Africans inacho. Kupitia mdhamini wetu wa GSM Foundation tumekuwa tukifanya utaratibu wa kurudisha kwenye jamii, na leo tuko hapa Amani Center. Amani Center oye! Young Africans oye! Asante sana. Hatuna mengi zaidi ya sisi kuleta zawadi ndogo ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki, ambayo zawadi hiyo inakuja kwa ajili ya kuonyesha mapenzi ya Club ya Young Africans kwa watoto ambao wako hapa Amani Center. Sio kikubwa sana wala sio kidogo sana, lakini kitendo cha kuonyesha kwamba unaweza kutoa katika kile Mungu alichokuruzuku ukawakumbuka watu ambao wana mahitaji ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu katika dini zote ameliwekea nguvu sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an kwa wale Waislamu, anasema natoeni katika vile nilivyokuruzukuni kabla hayajawajia umauti. Toeni katika nini? Vile nilivyokuruzukuni. Yaani kile Mungu alichokupa, hajasema toeni wale ambao ni matajiri. Amesema toeni katika vile nilivyokuruzukuni. Kila mtu hapa kuna kitu chake Mungu amempa, si ndivyo? Katika kile ulichokuwa nacho ambacho Mungu amekupa, tumia sehemu ya kile ulichokuwa nacho kukitoa kwa ajili ya watu wengine. Hayo ndo maandiko matakatifu yamekuwa yakituasa kufanya hiki ambacho Young Africans inakifanya. Lakini zaidi ya hapo, kama alivyosema team coordinator wetu, kuna wachezaji ambao wamekuja hapa na wachezaji hawa wamekuja kuwasalimia hapa Amani Center.
Tuna mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia anaitwa Lazarus Kambole. Unamjua Kambole? Ndio huyo hapa. Tunaye Eric Johora, goalkeeper wa Young Africans, naye amekuja hapa kuwasalimia. Tungeweza kuja na timu nzima, lakini kwa bahati mbaya timu imeingia jana na leo tunacheza mchezo wetu wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hivyo ratiba ya leo iko very tight, wachezaji wana vikao, wana taratibu za program za kuelekea kwenye mchezo, na saa 10 tutakuwa na mchezo huo dhidi ya Polisi. Kwa hiyo hawa ambao wamekuja hapa wamekuja kwa niaba ya wachezaji hao. Siku nyingine tutaweza kuwaletea timu nzima hapa. Sawa? Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba watoto wote wa Amani Center muiombee klabu ya Young Africans. Mtaiombea leo Yanga? Itashinda goli ngapi? Tano eh? Mimi nataka nisikie itashinda ngapi leo? Tano eh? Inshallah. Lakini pia timu leo ndio inaanza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu, kuna mechi zaidi ya 30. Kwa hiyo pia kwa muktadha huo tunawaomba wakati mnaendesha zile ibada zenu ndogo ndogo za kuliombea taifa, basi msisahau Young Africans. Tuna mission kubwa. Mwaka jana tulichukua makombe yote matatu ambayo yalikuwa yanafanyika hapa Tanzania. Na mwaka huu tumeweza pia kushinda kulirudisha kombe letu la kwanza ambalo tulicheza dhidi ya Simba, na tumeweza kupata ushindi wetu katika ngao ya jamii. Tuwapongeze wachezaji wetu. Hivyo tumebakiza makombe haya mawili. So inshallah leo tunaenda kulianza mojawapo katika makombe ya ligi kuu ya Tanzania. Nisiwe na mengi ya kusema, naomba niwashukuru sana, na watoto naomba kitu kimoja mnisikilize. Hawa mama zenu, baba zenu ambao wako hapa wanawasimamia kila siku ni watu wamejitoa kwa ajili ya kusimamia maisha yenu ya kesho. Maisha yenu ya kesho yanaweza kuwa hayana, unaweza kupata chakula lakini usipopata malezi mazuri hauwezi kuwa mtu mzuri. Naombeni muwape heshima sana viongozi ambao mko nao hapa, muwape heshima sana wazazi ambao mko nao hapa wanaowalea, muwaonyeshe mapenzi, lakini pia same applied kwa wazazi au walezi ambao mko hapa. Naamini kabisa mkiwaonyesha mapenzi watoto hawa ambao wamekosa mapenzi kwenye level ya familia zao, watakuwa na mioyo mizuri ambayo baadaye watakuja kuwa asset ya taifa hili. Kwa hiyo watoto, wapendeni viongozi wenu na walezi wenu, lakini pia mapenzi makubwa yatoke kwa walezi kwenda kwa watoto pia, kwa sababu watoto hawa wanahitaji mapenzi makubwa mno kuliko watoto waliokuwa majumbani. Na naamini mnafanya hivyo kwa sababu nikizitazama hizi sura za watoto wanaonekana wenye furaha sana. Kwa tunawashukuru sana. Mwisho nichukue fursa hii kujumuika na sisi pale tuweze kuchukua baadhi ya vitu kwa ajili ya kuvikabidhi kama ishara ya kukabidhi sasa zawadi yote inayotoka GSM Foundation, ili sasa muweze kuvipokea na mturuhusu kuendelea na majukumu mengine. Asanteni sana.
Na sasa viongozi wa Yanga baada ya kuzungumza machache na watoto ambao wanapatikana kituo hiki cha Amani, lakini pia wasimamizi wao, sasa wanakuja kwenye bidhaa ambazo klabu ya Yanga wamekuja kuzitoa leo hapa kwenye kituo cha Amani cha kulea watoto wenye uhitaji maalum. Kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapo ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, lakini pia yupo ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Simon Patrick, lakini pia yupo mratibu wa Yanga Hafidh Saleh, lakini pia Yupo mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga Munir Saidi na wachezaji Lazarus Kambole, lakini pia yupo Eric Johola wamekuja kuwakilisha katika upande wa wachezaji wa Yanga. Na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2022 2023, Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club. Ni leo majira ya saa 10 za jioni katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Ni kawaida kwa klabu ya Yanga wanafanya hivyo wanapokuwa wanakwenda kucheza mchezo hususan ugenini. Msimu uliopita tulishuhudia walitembelea vituo mbalimbali, lakini pia kwa msimu huu na leo ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya NBC wakiwa wanakwenda kucheza na Polisi Tanzania kwa msimu huu wa 2022 2023. Wamekuja katika kituo cha Amani Kaloleni hapa jijini Arusha. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium. Ni picha ya pamoja hiyo, viongozi wa Yanga, wasimamizi wa kituo hiki cha Amani Kaloleni Arusha, lakini pia na watoto ambao wanalelewa katika kituo hiki. Naona viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, wasimamizi wa kituo hiki cha Amani pamoja na watoto wakiwa na bidhaa zao ambazo wamekabidhiwa na klabu ya Yanga. Wanapata picha pamoja hapo.
Naitwa Naomi Kimaro, ni mratibu katika kituo cha Amani Center Arusha. Na kituo cha Amani Center Arusha tunafanya kazi ya kuwaokoa watoto wa mtaani na watoto waliokumbana na ukatili katika jamii zao. Kwa idadi ya watoto mnaowaona hapa ndo watoto wa mtaani na watoto ambao wamekumbana na ukatili. Tuko nao hapa, tunawapa malezi mpaka pale familia na jamii itakapoona kwamba imesuluhisha migogoro iliyoko, ndio tunawarudisha kwenye jamii zao. Tunatoa huduma ya kuwarudisha shuleni, kuwaunganisha na familia zao, na pia huduma pia kuwapeleka mahakamani ili kesi zao ziwe katika mwisho mzuri. Na tunawashukuru sana kwa zawadi ambazo Yanga mmetuletea. Yanga tunawapenda sana, tunawaombea mema, muweze kupata magoli mengi zaidi, mfunge magoli mengi zaidi. Tunaamini miaka inayokuja hamtatusahau kabisa. Kwa niaba ya shirika langu, uongozi mzima, wafanyakazi wenzangu na watoto, tunawashukuru sana, tunawaombea kila jema. Mungu awazidishie pale mlikotoa. Asante sana.
Shika.
Kwa majina naitwa Inoti Hamadi, mimi ni mtoto wa Amani Center. Tunashukuru wageni kuja kutembelea, tumefurahi sana, mmetuletea zawadi nyingi. Mungu awabariki, maana mmetoa kwa moyo na Mungu atawaongezea. Na pia tunaiombea michezo yenu iendelee kudumu, muendelee kushinda zaidi na zaidi. Baba, katika jina la Yesu Bwana Mungu tunaenda kusema asante. Ukaibariki Yanga iendelee kushinda milele na milele. Amina.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.